Baada ya saa 6 naitwa Mzee Toldo.
Niite Diblo Kaberi El Mago.
Simon Mulama Gusep mwenyewe.
Yes, anaingia coaches wa timu ya taifa Anthony Kimani Modo ndani ya nyumba. Former Ulinzi, former Mathare, former FC, tutasema former nyingi sana. Nafikiri motivation ya rais tuliikosa kwa game ya Gambia.
Hapana, hapana. Kitu lazima watu waelewe ni, ama acha nijibu hiyo swali na swali. Saa hii mtu angekwambia hapa kwa hii show anakupatia 1 million, ni nini ungefanya tofauti na ile hujafanya mpaka saa hii? Kuna kitu ungefanya tofauti?
Anaweza piga
Ah, sio swali ni ya Diblo.
Na kando na vile watu wanasemaga wasalimianage, ametusalimia.
Ah, ni porojo bila shaka, ni porojo bila shaka, na sijui zinatoka wapi zikielekea wapi. Na sijui zinamlenga nani.
Sana kwa kazi fiti mnapiga pale Taifa. Na nashukuru sana, tumekutana na wachezaji kadha na kadha na wanawapatia sifa sana nyinyi kama makocha kwa kazi fiti ambayo mnaipiga.
Shukran sana, shukran sana. Na nafikiri ni kazi haingewezekana kama sisi sote hatungeweza labda kujitolea.
Kulikuwa kuna waka moto sana.
Eh, kama if that's what it is, ni sawa. Najaribu kuangalia the last match tulipoteza. Mafano alikuwa na hii ya qualifier sasa kulikuwa na watu wako na maoni tofauti.
Ya CHAN ama ya Gambia.
Some of them wana feel hivi, and course nilifurahia ali address hiyo kitu kama individual. Wale wachezaji wanatoka nje, wanacheza nje, tunawaita kwa national team. Do you think wanapata ni are they a little bit juu ya wale wachezaji wako hapa so that wanakuwa selected before kabla wachezaji wengine, ama to the fact that wanacheza nje inakuja na assumption ya kwamba facilities ni fiti, viwanja ni nzuri, coaching ni nzuri, experience ni kubwa, way better than ile iko hapa, so lazima wapatiwe preference?
Ukisema wanakuwa selected mbele ya wachezaji wengine unamaanisha?
Tuseme kama unacheza left back nje, mimi ni left back hapa home, ukikuja utacheza, mimi nitakosa kucheza. Yes.
Well, kila position inapeanwa on merit, alright? Tuna track performance ya our players ambayo pia wako nje as much as tuna track players ya wale players wanacheza locally. Hakuna mtu anapewa position by virtue of yeye anacheza nje.
Anacheza nje.
Hakuna hiyo haijai happen. Ama hiyo duration mimi nimekuwa na Coach Benny, hakuna kitu kama hiyo imehappen. Coach Benny ana assess kila mchezaji na anaangalia ule anaonekana ako best suited kwa hii game, ule anaonekana ako most prepared mentally, physically, tactically, then for sure huyo ndio ana get nod. Kama uliona hata hiyo game unasema kuna coach, tuseme for instance goalkeeping department, Bain, keeper Bain ako Gor Mahia, right? Keeper Brian ako South Africa, right? Si anacheza nje, alikuja, but game ya Gambia si Bain ndiye alishika na ni local player, and then of course nani akashika the next match. So hakuna kitu kama hiyo ati kuna players wako nje wana.